Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuleta story hapa ya Suna Sepetu, huyu ni dadake Wema Sepetu, ambapo Mange Kimambi anasema bwana, huyu mrembo amekumbwa na kesi ya utakatishaji wa fedha. So anasema kwamba Suna Sepetu ambaye ni dada yake Wema Sepetu, akitoka Suna ndo anafuata Wema, amekamatwa polisi ya Marekani kwa kosa la utakatishaji wa fedha. Suna huko Marekani huwa anafanya kazi kwenye nursing home, yani huwa analea vibibi vizee. Hata kipindi kile Wema Sepetu alivyokuja kuishi Marekani alijaribu kumuingiza kwenye hii kazi. Wema Sepetu alienda kazini siku moja tu, alivyorudi home alilia akasema bora arudi Tanzania, hawezi kuchamba vizee vinyesi. Wema Sepetu aligoma kabisa hiyo kazi, ila Suna yeye alikomaa na hii kazi miaka hiyo yote, kumbe alikuwa na plani yake kubwa tu. Anasema Suna na hao wenzake waliokamatwa ambao ni wa Nigeria, walichokifanya ni hivi: walikuwa wanaviibia vizee pesa zao, wanavidanganya viingize pesa zote kwenye kampuni fake ambayo Suna na wenzake ndo maona. Pesa zikisha ingia humo, sijui wenyewe wanafanyaje, wanatafuta kabisa source ya zile pesa au hata miliki ni nani, yani pesa zilikuwa hazijulikani zimetoka wapi zinaenda wapi. Anasema kwamba na ni za nani, ila Samu au Suna pamoja na hao wenzie wanakuwa na access. Wanaomfollow Suna itakuwa wanakumbuka kuna kipindi Suna alikuwa anavaa ma designer balaa, ma OG sio fake. Alikuwa anavaa Gucci, LV, ma holiday kama yote. Lakini sasa hivi kafuta picha zote kwa sababu ya kesi. Huku Marekani watu tulikuwa tunajiuliza, huyu anatoa wapi pesa za kununua hivi vitu? Mtu mwenyewe anachamba vibibi vizee. Ila mimi nilidhani labda kapata bwana Mnigeria ana mihela ndo anamuonga. Anasema it's a federal case so it is serious. Lazima atachezea jela muda, na akitoka jela ni moja kwa moja deportation, anarudishwa nyumbani. Ingia Google search, ingia Google, andika Suna Sepetu utaona hiyo kesi. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, comment zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba basi umeandika kwa raha mwenyewe. Nimeishi Marekani kwa miaka 13. You must be stupid kuongelea unesi kama kazi mbaya. While you know Marekani, anything to do with health is well paying. Anasema yani doctors, registers, nurse pamoja na au chochote kile cha afya, mshahara wake waga ni mzuri sana. So acha kudanganya watu, oh, ameshika kushika sijui mavi kuchamba wazee na nini, ni pesa ndefu analipwa. Kwa sababu kwamba kosa kubwa sana kuanzisha urafiki na Nigeria ukiwa gaibuni. Kwa sababu kwamba ni Marekani bwana, hii nchi sio ya kuishi utakavyo wewe, ni nzuri na ni mbaya. Sema watu wakija huku wanajisahau sana. Ukishatia dosari tu kwenye social security yako utahangaika sana, utaishia kuwa homeless. Hapa ni kuishi na kufata sheria yao. Hawa watu hawanaga mchezo. Ukiharibu huwezi kupata wala huwezi kupanga, kwamba huwezi kupata kazi wala huwezi kupanga nyumba na hata kumiliki chochote kile. Mwingine akaja akasema kwamba kuna mgana hapo ndio mastermind wa hiyo fraud, anaitwa Nafsi Kai. Anasema huyu ni worldwide operator wa fraud pamoja na wizi kupitia NGOs fund. Kwa sababu kwamba marehemu Abraham Isaac Sepetu huko aliko analia na hii familia yake. Wachawi ni wenyewe hawana kwamba wachawi ni wenyewe hawa watu. Laana inaletwa na mama mtu. Familia nzima imchunguze mama Wema. Sio bure. Kuna kitu nyuma ya pazia. Hii laana itaendelea kuwatafuna kizazi chao chote. Tukio juu ya matukio, fedheha kama zote, familia inapitia magumu. Kwa sababu kwamba hawa watoto wa Balozi Sepenga wana shida. Nuru toka mdogo anadeti na wauza unga tu. Nadhani na yeye anazungushaga hii biashara kimtindo. Hata mume wake Washokera mtu wa sembe. Anasema Wema Sepetu ndio hivyo tena mteja. Suna ndo hivyo kawa hashpap. Anasema kwamba Alu alikuwa accessory na aiding partner wa Saidi Muzangada na wana kesi, lakini kwa utawala huu watatoka wakitoa mpunga. Anasema bi mkubwa naye ndo hivyo, nguo za ndani mguuni.
Kama Cassandra alivyotuonyesha juzi. Anasema kwamba wamrudie Mungu wao, hakika hata waacha wateseke tena. Kwa sasa kwamba aliyeuliza kuhusu kutakatisha pesa ni kama ukiwa unauza papa alafu unafungua na biashara ya mama ntilie. Kwenye mama ntilie unapata faida ya 30,000 kwa siku, alafu benki unaenda kuweka 100,000 kwa siku kila siku. Unawaambia kwamba ni fedha inayotokana na mama ntilie. Kwa kifupi ni kuifanya pesa haramu kuwa halali. Kama bado hujaelewa, nipigie video call kama ile ya mama Wema Sepetu au ya Lulu Diva nikueleze vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba kwa kifupi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Naona lawama zinapelekwa sana kwa wazazi wa Wema, especially mama yao. Huku kwa Wachaga tumetemea mate matiti ili ukimsema mtu kama hivi laana isikupate. Anasema pu pu pu. Anasema mpaka sia. Anasema hii familia mpaka sasa ingefaa iondoke kwenye social media, kuanzia mama mpaka wajukuu. Yaani matukio yao wiki hii yanatingisha nchi mpaka dunia. Mwingine akaja akasema kwamba watamuua mama wa watu jamani kwa pressure. Mara papo video yake ya ngono imevuja. Mara papo suna anamane louder in case. Anasema so sad kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba afu huko inaonekana wazee maskini wanapigwa sana. Kuna dada mmoja naye ni wa Real Housewives anaitwa Jenny Shah. Alikuja mkamata na ving'ora kama Mange Kimambi alivyosema, sijui wanaita federal case, inakuwaga ni mbaya sana yani. Mwingine akaja akasema kwamba kazi ni kazi tu, hata wanaookota takataka barabarani ni wafanyakazi. I don't think ni vizuri kudharau kazi ya mtu yoyote. Kuna watu wanalea familia zao vizuri tu na wanafanya kazi ya nursing home. Kwa sababu kwamba hii familia ya mzee Isaac, huyu naona amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba sasa atakuwa deported kivipi wakati ana citizenship ya Marekani tayari? Ungesema atafungiwa kuja Tanzania miaka yote, ila sio kuwa deported wakati yeye ni Marekani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.